Mtazamaji, ni Jumapili ya kwanza ya mwezi Mei mwaka wa 2025. Popote ulipo, natumai kwamba Jumapili yako imekwendea vema. Ni fahari yangu tena kubwa zaidi kuungana nawe jioni ya leo kwenye taarifa zetu za TV47 Wikendi. Kama kawaida, tumekuandalia taarifa kemkem kutoka vijijini, vitongojini hadi hapa mjini, lakini kwanza kabisa ni yaliyomo. Washukiwa wanne wa mauaji ya mbunge wa Kasipul Ong'ondo Were wakamatwa, Rais Ruto akisema watakabiliana kisheria.
Na mimi nataka niwahakikishie watu wa Kasipul na watu wa Homa Bay, wale waliofanya jambo hilo na kumuua huyo mjumbe, we will get them.
Rais William Ruto asema uhusiano wa serikali na chama cha ODM utadumu licha ya tetesi za mpasuko wa kisiasa.
That the commitment we made to ODM to work together is not going to be a working together to compete against one another.
Na viongozi wa upinzani wakiongozwa na Rigathi Gachagua wakutana eneo la Wamunyoro, kaunti ya Nyeri, kupanga siasa za mwaka 2027. Na sasa imegonga saa 1 juu ya alama hapa Kenya, Uganda na Tanzania. Popote ulipo mtazamaji, na kusabahi nikikukaribisha kwenye taarifa zetu za TV47 Wikendi. Mie ni wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara ni Walter Juma. Na tunaanza na taarifa kuwa washukiwa wanne wanaohusishwa na mauaji tata ya mbunge wa Kasipul Charles Were wamekamatwa hii leo. Mbunge huyo alifariki baada ya kufuatiliwa risasi katika barabara ya Ngong alipokuwa akitoka bungeni, na huku uchunguzi ukiendelea, maafisa wa upelelezi bado hawajabaini sababu ya mauaji hayo. Sheila Chelangat anatufungulia jamvi letu la TV47 Wikendi.
Uchunguzi wa kifo tatanishi cha mbunge wa Kasipul Charles Were ukiendelezwa baada ya kumiminiwa risasi na kuuliwa na watu wasiojulikana. Maafisa wa upelelezi wamewakamata washukiwa wanne ambao wanaaminika kuwa katika eneo la tukio wakati mauaji ya mbunge huyo yalitekelezwa Jumatano jioni juma lililopita. Kulingana na taarifa kutoka kwa idara ya huduma ya kitaifa ya polisi, washukiwa hawa waliokamatwa kuna baadhi yao ambao wamehusishwa na kundi la Mujahideen, kundi ambalo kwa muda mrefu limehusishwa na wizi wa kimabavu katika maeneo ya Eastlands hapa jijini Nairobi. Were anadaiwa kuuliwa kwa kupigwa risasi katika barabara ya Ngong na mtu aliyekuwa ameabiri pikipiki. Wanaoendeleza uchunguzi huu aidha wamepata ushahidi muhimu wanaosema kuwa unahusishwa na mauaji ya mbunge huyo. Na licha ya dereva na walinzi wa mbunge huyo kuzuiliwa ili kusaidia katika uchunguzi unaoendelea, kufikia sasa wapelelezi katika kesi hii bado hawajabaini sababu ya mauaji hayo.
The police is on the trail of those who are involved. And the Director of Criminal Investigation is doing everything to ensure that those who are responsible are brought to book.
Kifo cha mbunge huyo kinaendelea kuibua maswali chungu nzima, baadhi ya viongozi wenzake wakisema wanahofia maisha yao hasa baada ya kifo cha Were, wakidai majibu kutoka kwa serikali kufuatia mauaji ya mmoja wao.
We will get them. They will not succeed. They will have nowhere to hide. We will go after them. And we will go after their collaborators. Mpaka tuhakikishe ya kwamba kitendo kama hicho hakifanyiki tena katika taifa letu la Kenya.
Upasuaji wa maiti ya mwenda zake unatarajiwa kufanyika hapo kesho, huku hafla ya mazishi ikiratibiwa tarehe 9 Mei nyumbani kwake Homa Bay. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.
Mtazamaji, Rais William Ruto ametoa hakikisho kwa wana ODM na Wakenya kwa kuwa serikali pana italiunganisha taifa ili kufanikisha maendeleo katika maeneo yote nchini. Rais Ruto akihudhuria ibada ya Jumapili eneo la Migori ameeleza kuwa mafanikio na maafikiano kunradhi na kinara wa ODM ya kufanya kazi si ya ushindani. Semi za rais zinajiri baada ya tetesi kuibuka Kuwa huenda kukashuhudiwa mpasuko baina ya Rais Ruto na Raila Odinga.
Baada ya tetesi kuwa huenda kukawa na mpasuko kati ya serikali na chama cha ODM katika muungano wa serikali pana, Rais William Ruto ametoa hakikisho kuwa serikali iko pamoja na kinara wa ODM Raila Odinga na hakuna mashindano ya kuliongoza taifa.
The commitment we made to ODM to work together is not going to be a working together to compete against one another. There is a greater benefit in us collaborating than in competition that leads to individual success.
And for those naysayers, especially in our midst, who still think that we can go backwards, they are daydreaming.
Isitoshe, Rais Ruto ameelezea kuwa serikali itahakikisha maendeleo yanawafikia Wakenya wote ili kuboresha uchumi wa taifa. Semi zilizoungwa mkono na Waziri wa Fedha John Mbadi.
Mambo ya maendeleo ni haki ya kila sehemu ya Kenya. Na ndio sababu hiyo tumekubaliana ya kwamba there must be equity in the sharing of the resources of the Republic of Kenya.
We must also have economic rights. And so we appreciate what the leaders who are ahead of us have done. And we must appreciate that us must also help them move forward.
Viongozi walioandamana na Rais Ruto kuhudhuria ibada ya kanisa Migori, akiwemo Junet Mohamed wa Suna East, Okoth Obado, Seneta Oburu Odinga na Tom Ojienda, walihimiza umoja wa maendeleo ya kila eneo.
We want to take our own share. Hata kama ni 0.1%, hiyo ndio share yetu. Na zamani unakumbuka mtu ya shares alikuwa ametenga sisi.
Those who are annoyed, who think that this broad-based government is not right, they are actually vomiting on us from within. Why don't they get out and vomit from without?
Katika siku za hivi karibuni kumeibuka tetesi kuwa serikali pana maarufu broad-based imeingia doa baada ya gavana Orengo wa Siaya na katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna kuonekana kuikashifu vikali. Violet Auma, TV47.
Asante sana Violet Auma kwa taarifa hiyo. Tukisonga mbele ni kuwa mpango wa utoaji maoni kuhusu hazina ya kitaifa ya ustawi wa maeneo bunge NGCDF utakaowashirikisha wananchi kote nchini uking'oa nanga hapo kesho, wabunge mbalimbali wamejitokeza na kutetea pakubwa hazina hiyo ambayo wamedai imekuwa na manufaa makubwa kwa wananchi. Isaac Fwamba na taarifa hiyo kikamilifu.
Viongozi tunachagua.
Huku wananchi wakitarajia kutoa maoni kuhusu utekelezaji wa hazina hiyo kote nchini, wabunge sasa wameonekana kujitokeza kimasomaso na kutetea kikamilifu hazina hiyo iliyoanzishwa mwaka 2003 kisha kupewa sura mpya mwaka 2015 chini ya sheria za bunge la kitaifa. Katika eneo bunge la Kasarani, kaunti ya Nairobi, mbunge wa eneo hilo Ronald Karauri amejitokeza na kutetea kikamilifu miradi inayofanywa chini ya hazina hiyo, hasa elimu kwa wanafunzi wote nchini.
Hakuna kazi inaonekananga kama ya CDF. Si ni kweli? Tunaweza sema turudishe hii pesa national government. Tuseme hii pesa sasa irudi, tuone vile itasaidia watoto wetu kusoma. Hiyo itakuwa mara ya mwisho ya kuona hiyo pesa.
Katika eneo bunge la Wajir Magharibi, mbunge wa eneo hilo Yusuf Farah amepigia upato umuhimu wa fedha hizo kwa wanafunzi, hasa wanaotoka kwenye familia za kipato cha chini.
All of us here, nobody has not benefited from CDF in one way or another. We couldn't have achieved all these classrooms without CDF.
Katika kaunti ya Trans Nzoia, wabunge Caleb Amisi wa Saboti na Kakai Bisau wa Kiminini pia wamewarai wakazi kujitokeza kwenye mpango wa utoaji maoni kuhusiana na hazina hiyo ambayo wameitaja kuwa na manufaa makubwa ukilinganisha na fedha zingine za maendeleo.
Nataka kuuliza hapa public participation. CDF hii ambayo imejenga hii madarasa, ile ambayo inawapea basari, iendelee ama ifutiliwe mbali? Nauliza KeRRA ambayo inafanya maintenance za barabara iende kwa Rais Ruto ama ibaki kwa MP? Iende kwa Ruto ama ibaki kwa MP?
Sasa watu wa magazeti muandike kwamba you don't need public participation on Monday, Saboti has decided CDF iendelee.
Isaac Famba, TV47.
Mtazamaji, Geoffrey Rigathi Gachagua ni mwanasiasa ambaye alihudumu kama naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya tangu mwaka wa 2022 hadi kubanduliwa kwake afisini mwaka jana. Hapo awali alihudumu kama mbunge wa eneo bunge la Mathira kati ya mwaka wa 2017 na 2022 chini ya wanachama wa chama cha Jubilee. Katika uchaguzi wa mwaka 2022, William Ruto alimchagua Gachagua kama mgombea mwenzake na wawili hao wakachaguliwa kwa zaidi ya 50% ya kura chini ya muungano wa Kenya Kwanza. Lakini sasa amegeuka kuwa mwiba mkali dhidi ya bosi wake wa zamani tangu mchakato wake wa kuondolewa madarakani, huku akifichua siri za serikali katika azma yake ya kumfanya William Ruto kuwa rais wa muhula mmoja. Mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa Mike Kaguongo anafichua utu wa Gachagua na safari yake ya kisiasa. Mtazamaji, hiki ni kionjo tu, ila saa 3 usiku utakuwa unapokea taarifa hiyo kwa ukamilifu. Tazama.
Is the most dishonest politician of our times.
You cannot lead people anywhere with that kind of venom. It is dangerous. And Gachagua, I would define Gachagua in three simple words. He's fierce, very fierce. He's actually totally ruthless, and he's shrewd. So combine all that, and now here is a man who has immersed himself all of a sudden, and he threw all of us into confusion.
Not that we failed to agree. The people that handed, and this is very important for the country to know, we had two camps. We had a camp of leaders who are not from Mount Kenya. And we had another camp of leaders who are from Mount Kenya. The leaders from Mount Kenya went to take a vote, and they voted for Abraham Kithure Kindiki.
We have not consulted on whether he will be running or not. But if he runs, either as president or a running mate to somebody, then you can expect that ticket to give William Ruto the nightmare of his life. And so whether he'll be running, whether he will be a kingmaker, Rigathi Gachagua, anybody who wants to be president in 2027, if Rigathi Gachagua will not be running, will want to have the support of Rigathi Gachagua. That one I can assure.
The game will begin with runoff. It's not always true that those who get number one win in the runoff. You know that. That's where the challenge is. So that's the only thing Gachagua will do. In order for Gachagua to ensure Ruto doesn't win, if he really wants Ruto to lose, he will run. He will be number one. And in that configuration, Ruto should be pushed number 3.
So because he is a victim, then sympathy goes. Just in the same way that in 2013 people voted for the Ruto because they were seen to be the victims of international conspiracy.
Na mtazamaji, taarifa hiyo utakuwa unaipokea kwa ukamilifu wake mwendo wa saa 3 usiku ya leo. Na Wizara ya Afya imeibua wasiwasi kuhusu kuongezeka kwa matumizi ya dawa za kulevya miongoni mwa vijana hasa wenye umri kati ya miaka 15 hadi 25. Kwa mujibu wa katibu wa Wizara ya Afya Mary Muthoni, uraibu wa kutumia dawa za kulevya umeathiri utendakazi wa vijana hao. Muthoni alieleza kuwa Wizara ya Afya inapania kuzindua kampeni nchini ili kuhamasisha vijana kuhusu athari za dawa za kulevya. Aidha, wizara hiyo imeonya kuwa utumizi wa dawa hizo usipodhibitiwa huenda ukawa janga katika taifa.
The most prevalently abused substances include alcohol, especially the illicit brews and counterfeit spirits, bhang, miraa, tobacco, prescription medication such as codeine and sedatives. And in some urban areas, we have had drugs such as heroin, cocaine, And of growing concern, the increasing availability and use of the novel nicotine products and emerging tobacco variants, which are aggressively marketed to the young people, posing new regulatory and enforcement challenges. Currently, the trends that we have, and especially the national data that dates back to 2022, underscores the gravity of this crisis among the young people between 15 and 24 years.
Na kwingineko, baadhi ya wakazi wa kaunti ya Bungoma wametangaza kuwa watapinga usimamizi mpya wa kampuni ya sukari ya Nzoia. Haya yanajiri siku tatu baada ya Rais William Ruto kutangaza kuwa serikali imekubaliana na mwekezaji binafsi atakayeichukua kampuni hiyo wiki kesho. Na kama anavyotuarifu Wanji Sostin, siasa zinazidi kurindima uhusiano wa hatua hiyo ya serikali, huku wakulima wakieleza kuwa haja yao ni kupata kulipwa baada ya kuwasilisha zao la miwa kwa kampuni hiyo.
Kiwanda cha kusaga miwa cha Nzoia kimekumbwa na masaibu sihaba kwa miaka ya hivi karibuni. Hatua ya serikali ya kuvibinafsisha viwanda vya umma imezua utata miongoni mwa viongozi, hasa baada ya Rais William Ruto kutangaza maafikiano na mwekezaji. Akihutubia wanahabari, mwenyekiti wa bodi ya kiwanda hicho Alfred Hang'ati amesema kuwa Jeswat Rai, mwekezaji aliyeshinda zabuni ya kiwanda hicho, atatoa mikoba ya kiwanda hicho wiki kesho.
The aspect of privatization or leasing is exactly for 30 years. An arrangement, a lease agreement has already been signed between the government, who are the owners, and the so-called lessees.
We are not enjoined in that case. Therefore, kitu ile sisi tunaangalia, we are looking at the wider public interest.
Zakaria Barasa, mmoja wa wafanyabiashara mashuhuri nchini, ametishia kuzuia uongozi mpya, akisema kuwa serikali imeenda kinyume na uamuzi wa mahakama uliositisha kukodishwa kwa kiwanda hicho.
Na nataka kuambia Wetangula na Lusaka na watu wengine wote, Alhamisi hatutakubali nyinyi mdisobey court order kwa kuweka Rai.
Amesema ya kwamba factory tano za serikali ashamalizana nazo. Leo tumwambia hajamalizana na Nzoia, aheshimu court orders.
Haja yetu ni kupata pesa kama wakulima baada ya kuwasilisha zao la miwa. Hatuna haja na usimamizi. Hii ni kauli ya wakulima katika kaunti ya Bungoma, wakiwataka wanasiasa kuepuka na siasa kwenye kampuni ya kusaga miwa ya Nzoia.
Hatutaki siasa nyingi katika hiyo kiwanda ya Nzoia. Mambo ya kusema shamba ni yetu, wawachane nayo. Sababu wenye hiyo shamba serikali wape pesa wakaenda kununua mashamba kule Trans Nzoia.
Miwa mingi hapa ni miwa ya West Kenya, na West Kenya ndio hiyo Rai. So hako na capacity ya kurun hiyo factory.
Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.
Na familia moja kutoka kijiji cha Tuthu, eneo bunge la Kangema, inaishi kwa hofu kufuatia kupotea kwa mtoto wao kwa njia tatanishi. Eric Joseph Irongo, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Cooperative na mwenye umri wa miaka 23, alipotea zaidi ya wiki tatu zilizopita, na licha ya jitihada za familia za kumtafuta bado hawajapata taarifa yoyote kuhusu alipo. Mwandishi wetu Robert Gakure ameitembelea familia hii na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ni nyuso za huzuni hapa. Familia ya Eric Joseph Irungu katika kijiji cha Tuthu, eneo bunge la Kangema, ikiishi kwa hofu. Sababu ikiwa kutoweka kwa mtoto wao wa miaka 23 kwa zaidi ya wiki tatu zilizopita. Eric, mwanafunzi wa mwaka wa 4 katika chuo kikuu cha Cooperative kilichoko Karen, alitoweka tarehe 13 Aprili, akiwaacha familia na marafiki katika hali ya majonzi, wakianza safari za kumtafuta kila siku katika maeneo mbalimbali kwa matumaini ya kumuona.
Watu wa familia walijitolea wakaenda huko City Mortuary, wakaangalia kama wanaweza pata labda alipigwa na gari ama pikipiki, akapelekwa huko, walimtafuta hawakumpata.
Anakuwa kijana mzuri. Kama sisi kama familia Irungu tumemtafuta kwa City Mortuary, tukaenda kwa Kenyatta.
Mamake, machozi yakitiririka usoni, Anaeleza kwamba Eric alikuwa akikaribia kumaliza shahada yake ya kwanza.
Alikuwa anasomea Cooperative University ile iko Karen main campus. Alikuwa mwaka wa 4, alikuwa anafanya kozi ya marketing na alikuwa amebakisha tu mwezi mmoja amalize shule.
Nyumbani kwao, jamii na marafiki wanakusanyika kwa maombi ya kila siku wakiwa na matumaini ya kupata ripoti ya aliko Eric. Kadri siku zinavyosonga, hofu inazidi kuandama hata zaidi. Familia hii sasa ikiyaomba mashirika ya serikali kuingilia kati katika juhudi za kumtafuta mwanao.
Tunaomba mtu yeyote amemuona ama anajua mahali ako, please atujulishe sababu tunahuzunika.
Irungu uko wapi? Ama ni nani ambaye anaweza kuwa amemuona mahali, jinsi alivyo kwa picha ndivyo ambavyo anajulikana.
Robert Gakure, TV47, Murang'a.
Kutoka Murang'a sasa tusanzuke hadi Bungoma ambapo wakazi wa kijiji cha Bunjosi, kaunti ya Bungoma wamejawa na hofu baada ya watu 20 kulazwa katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Webuye baada ya kunywa maziwa ya ng'ombe aliyekuwa mgonjwa. Na chuo kikuu cha Lukenya kilichoko kaunti ya Makueni sasa kimepokea hundi ya shilingi milioni 1.5 kutoka kwa wahisani ili kufadhili miradi inayoendelezwa katika chuo hicho ya kukabili mabadiliko ya tabia nchi. Mwanahabari wetu Brenda Muthoni na mseto wa taarifa kutoka mashinani.
Hofu imetanda katika kijiji cha Bunjosi, kaunti ya Bungoma baada ya watu 20 kulazwa katika hospitali ya rufaa ya Webuye baada yao kunywa maziwa ya ng'ombe aliyekuwa mgonjwa.
Ng'ombe ilisaa, baadaye ikagonjeka, kaleta daktari wakaitibu. Walipomaliza kutibu na shemejanga hakukawia, siku hiyo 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 na akakamua maziwa yake akaweka kwa mtungi 5 liter ili ikandamane na waitumie.
Taarifa zinaeleza kuwa majirani hao walikunywa maziwa ya ng'ombe huyo ambapo wote walianza kuendesha na kutapika.
Tumbo ikaanza kunisokota, nikaanza kuendesha na kutapika.
Lakini ni ujungu sana kuona kwamba watu wote kwa boma, jamii yote, maziwa yameleta shida. Tunaomba hayo maziwa yenye imesalia waipime tujue ni nini chenye kilisababisha huu ugonjwa.
Katika juhudi za kutunza mazingira, mchakato wa chuo kikuu cha Lukenya wa kupanda miti zaidi ya milioni 10 umefadhiliwa na wahisani waliopokeza chuo hicho hundi ya shilingi milioni 1.5.
Tunafanya hivyo sana sana tukifuata ule mwelekeo wa rais ambao aliamurisha ifikapo mwaka wa 2032 tuwe tumefikia idadi ya miti bilioni 15.
Kwa mujibu wa wakazi wa eneo hilo, miradi hiyo imefaidi jamii kwa kutoa nafasi za ajira kwa vikundi vya kina mama na vijana.
Naona Lukenya na hiyo upanzi wa miti imenisaidia na imeniinua.
Tumeweza kufaidika kifedha. Pesa inatupatia pesa mzuri na tununulia miche kwa bei mzuri, ambapo hiyo pesa inatusaidia kama jamii kulia familia yetu.
Kwingineko, jamii zinazoishi katika kaunti ya Malindi zimeombwa kudumisha amani na uwiano.
Mimi kama kijana wa Malindi nawaomba gavana wetu Mung'aro aliangazia hili jambo kwa kina na maofisa wetu wa usalama wasitiwe maneno ya kugombanisha ukabila ndani ya Malindi. Wao kazi yao ni kulinda watu wa Malindi, wakaaji wa Malindi, mali zao na biashara zao.
The income of the expenditure budget.
Katika kaunti ya Nairobi, vijana wamehimizwa kujiunga na vyama vya akiba na mikopo, hii ikiwa ni mojawapo za juhudi za kuwawezesha kiuchumi.
Is the only movement that can make one achieve what they want to achieve in life.
Muthoni Brenda, Runinga ya TV47, Nairobi.
Mtazamaji, sasa tudundadunde viwanjani. Timu ya mchezo wa vikapu humu jijini Nairobi, Nexus, ilipokezwa kichapo cha alama 79-76 na timu ya DD Ballers katika mchuano wa dimba la Elevate lililoandaliwa katika uga wa Don Bosco Jumapili jioni. Dimba hili la Elevate linajumuisha wachezaji wazoefu pamoja na wachezaji wachanga kwa lengo la kuhakikisha wanakuza na kuendeleza vipaji vya vijana katika ngazi za chini.
League inatusaidia for preparation, considering most of us kuna wenye wanacheza in the Premier League and other leagues, so ina to keep fit in a way, inatusaidia competing with different people, sio tu ni the same guys from the league, so we get different opponents each and every weekend, ndio at least tukifika game za ligi we are prepared enough.
Ito nayo inasaidia since ina nurture talent from the grassroots. Kuna wale players hawapati opportunity ya kuplay maybe. Saizi pia Street League imegrow na tuko na Elevate, so kuna players watakuja kucheza Elevate, kuna wale wanacheza Street League, kuna wale hawana opportunity ya kucheza Premier League, kama hii yetu ya Kenya. Yeah, so hii inasaidia players from the grassroots wakuja wanache talent yao. So unajua the more player anacheza, the more anakuwa exposed, na ukiwa exposed una grow.
Na miamba wa soka humu nchini Gor Mahia ilionyesha umaarufu wao baada ya kuibwaga timu ya Shabana bao 1 mtungi katika mechi iliyoandaliwa jioni leo katika uwanja wa Gusii, kaunti ya Kisii. Mwanahabari wetu Alfayo Kombo anatupa taswira kamili.
Ndivyo hali ilivyokuwa mwendo wa saa 3 asubuhi, uwanja wa Gusii ukiwa tayari umejaa pomoni na mashabiki wa timu za Shabana na Gor Mahia waliokuwa tayari kutazama dabi ya Nyanza iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu na gamu na maelfu ya mashabiki waliofika uwanjani humo. Mvutano mkali ulianza kushuhudiwa katika kiingilio cha mashabiki wa Gor Mahia, jambo lililosababisha lango hilo kuvunjwa na mashabiki kuingia bila kulipa ada yoyote wa Gor Mahia. Mashabiki hao walifurusha mashabiki wa Shabana walikuwa wamekaa katika majukwaa yao na kutoa nafasi hizo kwa njia ya vurugu, jambo ambalo lilisababisha mechi hiyo kung'oa nanga saa 8:30. Baadaye mwendo wa saa 5 asubuhi, baada ya hali kutulia na wachezaji wa Shabana kuingia uwanjani Gusii, vurugu zilianza tena katika uwanja huo. Mashabiki wa Gor Mahia walilazimishwa kuondoka uwanjani humo, huku mamia ya mashabiki kutoka pande zote mbili walijeruhiwa vibaya kutokana na kurushiana mawe. Wengine walipata majeraha waliporuka ukuta uliozunguka uwanja wa Gusii. Ambulensi zilipata wakati mgumu kutokana na idadi kubwa ya watu walioumia uwanjani humo.
Hakuna kuacha hata mmoja. Peleke yeye kwa ambulance. Haya, peleke yeye kwa ambulance huyo. Watu watulie.
Hata hivyo, mechi iliendelea kuchezwa vizuri huku kipindi cha kwanza kikamilika salama na wachezaji kuelekea mapumziko, na waliporejea katika kipindi cha pili matokeo yalibaki sare ya bila kufungana hadi dakika 78 ambapo mwamuzi alipatia Gor Mahia kona iliyosababisha bao lililofungwa dakika 80. Bao hilo lilikataliwa na mashabiki waliodai halikustahili, walikataa mechi kuendelea, jambo lililosababisha vurugu kwa dakika 20. Mchezo ulisitishwa hadi mashabiki walipokubali kutulia na hatimaye refa alipuliza kipenga kuhakikisha Kogalo walinyakua alama zote tatu.
Ground ilikuwa safi kwa pitch, plus wamecheza game safi. Shabana na Gor, hata kama tumechapa Shabana walikuwa na game safi. Shida ni masupporters wa Shabana wameanza vita zenye hatujui, sisi hatujielewi. Hiyo enzi tulishatoka.
Na makala ya mwaka huu ya mashindano ya magari ya Equatorial Classic Rally yaliyofanyika katika kaunti ya Taita Taveta yalifikia tamati Jumamosi, huku Piers Dekina akiandikisha historia kwa kunyakua taji lake la kwanza la Equatorial Classic. Akishirikiana na mwenzake Lloyd Destro, Dekina alitinga ubingwa wa mbio hizi kwa jumla ya alama 7 dakika 13 na sekunde 37, huku Faraz Khan akiibuka nafasi ya pili dakika 6 mbele yake Jonathan Somen ambaye alilazimika kuridhika na nafasi ya tatu.
At
Other than the Nanyuki, the Laikipia rallies, which I'm part of the organization of and help a lot with that one, this is just superb, this rally. I mean, there's the control, the organization is unbelievable.
They were all fun. It's quite interesting this stage because you go through their little track. So you use a lot of effort and energy with it tight and lots of hairpins, and then you've got another 60 Ks to go. So it's hard work. You've already used up a lot of energy, but you just have to manage it. But it's been a great rally.
Yeah, there was a lot of pressure. Jonathan and myself, we've had a very close rally with one another. We've been exchanging positions, but I think age helped me last night in the night stage.
You could see clearly.
Yeah, that's the advantage of being young. So yeah, that helped me, and I was able to go past him yesterday at night. And today morning, we just wanted to be, we didn't want to push too hard to take any risks, and we wanted to be in a safe position and just be within.
Bila shaka mtazamaji, ngoma ikipigwa sana huenda ikapasuka, na kwa namna hiyo taarifa hizo za spoti sasa zinatuhitimishia taarifa zetu za TV47 Wikendi. Asante sana kwa wote waliofanikisha taarifa hizi mtazamaji, shukran sana kwako siku zote kwa kutegea runinga hii ya TV47. Nimekuwa wako Andrine Kilemi, mwenzangu pembeni kwenye lugha ya ishara ni Walter Juma. Kwa heri kwa sasa.